Feel the magic in the air. Aïe, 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 levez les mains en l'air. Allez, allez, allez. Feel the magic in the air. Aïe, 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 levez les mains en l'air. Allez, allez, allez.
Inawezekana unajiuliza hivi ni kwa nini fainali za kombe la dunia lifanyike pale nchini Qatar. Michuano hiyo itakayoanza mwezi Novemba itakuwa ni kombe la dunia la kwanza kufanyika Mashariki ya Kati na la kwanza wakati huu wa mwaka. Hata hivyo, uamuzi wa kufanyika nchini Qatar umezua utata. Sasa fainali za kombe la dunia zitafanyika kati ya Novemba 21 hadi 18 Disemba, wakati ambapo hali ya joto nchini Qatar kawaida hufikia nyuzi joto 25. Kama fainali zingefanyika Juni ama Julai kama kawaida, mechi zingechezwa kwenye joto linalozidi sentigredi 40 na wakati mwingine kufikia hata 50. Awali Qatar ilipendekeza kufanyika kwa fainali hizo wakati wa majira ya kiangazi katika viwanja vilivyokuwa na viyoyozi, lakini mpango huo ukakataliwa. Novemba na Disemba ni miezi yenye shughuli nyingi kwa vilabu vya soka vya Ulaya na wachezaji wengi wataitwa kuchezea nchi zao huko Qatar 2022. Kwa hivyo ligi za Ulaya kama vile ligi kuu nchini England, Serie A ya Italia, La Liga ya Hispania zitalazimika kusimama kwa wiki moja kabla ya kuanza kwa kombe la dunia. Watazianzisha upya baada ya kumalizika kwa fainali hizo. Kwa nini Qatar? Mnamo 2010 Qatar ilinyakua haki za kombe la dunia kwa kushinda kura ya wajumbe 22 wakuu wa FIFA. Ilishinda zabuni kutoka Marekani, Korea Kusini, Japani na Australia. Ni taifa la kwanza la Kiarabu kuandaa michuano hiyo. Qatar ilishutumiwa kwa kuwalipa maafisa wa FIFA pound milioni 3 sawa na dola milioni 3.7 kama hongo ili kupata uungwaji mkono wao, lakini iliondolewa baada ya uchunguzi wa miaka miwili. Mwenyekiti wa wakati huo wa FIFA Sepp Blatter aliunga mkono ombi la Qatar wakati huo, lakini tangu wakati huo amesema FIFA huenda ilifanya uamuzi usio sahihi. Kwa sasa Bwana Blatter ameshtakiwa nchini Uswizi kwa makosa ya ulaghai, uharibifu na mashtaka mengine ya ufisadi. Qatar ambayo wakazi wake ni milioni 2.9 ni mojawapo ya nchi tajiri zaidi duniani kutokana na mauzo yake ya mafuta na gesi. Imejenga viwanja 7 mahususi kwa ajili ya mashindano hayo na jiji zima ambalo litaandaa mechi ya fainali. Zaidi ya hoteli 100 mpya, treni mpya, barabara mpya pia zinajengwa. Kamati ya maandalizi ya michuano hiyo inakadiria kuwa watu milioni 1.5 watahudhuria fainali hizo. Qatar ni nchi ya Kiislamu ya kihafidhina na mashabiki wameonywa kuwa waangalifu kuhusu tabia zao. Kuna vikwazo vikali vya kunywa pombe. Kawaida pombe inaweza kununuliwa tu katika baa za hoteli za kifahari. Gharama bia moja inagharimu hadi dola 13. Hata hivyo, waandalizi wanasema pombe huenda ikauzwa katika maeneo maalum ya mashabiki wakati wa fainali hizo.